Ewana, mambo vipi? Ewana, Feitoto kuondoka Yanga. Mara ya kwanza kabisa Mrisho Ngassa alimwambia Feisal aondoke Yanga ili kutengeneza maisha yake ya baadaye, kwa sababu akicheza kwa muda mrefu hapa Yanga hatapata mafanikio wala hatatimiza malengo yake, kwa sababu Yanga wanaofaidi. Alisema kwamba Mrisho Ngassa alisema aliwahi kutamba na timu hii ya Jangwani, lakini alivyoenda Azam ndipo alipotengeneza pesa. Na alisema kwamba Yanga wanafaidi wachezaji wa kigeni tu, mzawa faida yake ni jina tu, yani unapata umaarufu tu ndio kitu ambacho unaweza kukipata ukiwa katika klabu ya Yanga. Basi hivi karibuni, kwa kuwa dirisha dogo limefunguliwa la usajili, na tunakumbuka wakati ule ambapo Sure Boy alipokuwa klabu ya Azam na Yanga walipogonga hodi waliweza kwenda kufanya biashara na dili likawa limekamilika, na moja kwa moja akawa ametangazwa Sure Boy kuweza kuingia katika klabu ya Yanga. Sasa leo hii wana mchezaji Feisal Salum amejiunga na klabu ya Azam akiwa mchezaji huru baada ya kutekeleza kifungu kwenye mkataba wake kilichokuwa kinamruhusu kuwa huru iwapo ange sign off free pamoja na mshahara wa miezi mitatu. Hapo jana Feisal alideposit mzigo wake kwenye akaunti ya Yanga ili kwenda kujiunga na klabu ya Azam. Bwana, chanzo cha taarifa hizi mara ya kwanza zimetoka katika mmoja kati ya waandishi wa habari wa michezo, zaidi mchambuzi wa michezo ambaye anajulikana kama Shaffih Dauda, ambaye alizitoa taarifa hizi na kueleza kuwa Feitoto amejiunga na Azam akiwa ni mchezaji huru baada ya kutekeleza kifungu kwenye mkataba wake kilichokuwa kinamruhusu kuwa huru iwapo angerejesha sign on free pamoja na mshahara wa miezi mitatu iwapo jana Feitoto alideposit kama kawaida mzigo wote kwenye akaunti ya Yanga. Hizo ndizo taarifa ambazo zilitoka katika mtandao wa Twitter kutoka katika mchezaji huyo, kutoka katika mchambuzi huyo anayejulikana kama Shaffih Dauda, mtu maarufu kabisa. Bwana, sasa wewe maoni yako ni yapi baada ya kuwa amejiunga katika klabu ya Azam FC? Je, kipi unakwenda kukiona pale kabisa katika klabu ya Azam? Ambapo unafahamu kwa sasa hivi Azam na yenyewe ni moja kati ya timu ambazo zipo vizuri sana katika msimu huu, zipo vizuri. Bwana, inasemekana kwamba amesaini miaka mitatu na ada ya usajili ni milioni 399 ndio pesa ambayo amesajilia, na mshahara wake kwa mwezi itakuwa ni milioni 16. Hivyo ndivyo ambavyo mkataba wake umeenda. Basi kwa leo sina la ziada, nasema asante kwa kuwa na mimi. Jina langu naitwa James Nipo, asante.